Ndugu wapendwa, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatano ya juma la 33 la mwaka C wa Kanisa. Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 19 aya 11 hadi 28, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Makutano waliposikia, Yesu aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika ufalme wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 zaidi. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nalikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua ya kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, Injili ya leo tuliyoisikia Inatupa wazo kuu la matumizi ya karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Ndugu wapendwa, Injili inatukumbusha wito wetu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa karama mbalimbali alizotupa yeye. Ni wito wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu kumtumikia ili baadaye tufurahi pamoja naye huko mbinguni. Tunaweza kujiuliza swali, ni kwa namna gani tunaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu? Ndugu wapendwa, kwa ubatizo wetu tumefanyika manabii, makuhani na wafalme. Hivyo tunaitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia karama mbalimbali tulizojaliwa naye, kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Injili ya leo imeweka bayana mfano wa mtu mmoja aliyetaka kusafiri kwenda nchi ya mbali, akawaita watumwa wake na kuwapa mafungu ya fedha ili wafanye biashara na kujipatia faida mpaka atakaporudi. Ndugu zangu, tumesikia ni nini walichozalisha watumwa wale. Wa kwanza na wa pili wanasifiwa na bwana wao, kwani waliweza kuzalisha ile pesa waliopewa na kupata faida. Lakini yule watatu analaumiwa kwa kutoifanyia chochote ile pesa ya bwana wake hadi anafikia hatua ya kunyang'anywa na kupewa mwenye zaidi. Ndugu zangu katika Kristo, sisi nasi tumepewa karama mbalimbali kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Swali la kujiuliza, je, hizo karama tunazitumia kwa manufaa yetu binafsi au kwa manufaa ya wenzetu, ili kusudi tuweze kujenga ufalme wa Mungu? Mimi na wewe tujiulize, tuko katika kundi gani kati ya wale vijana watatu waliopewa pesa na bwana wao? Tunaweza kujiuliza ni kwa namna gani karama zetu mbalimbali zimezaa matunda kwa wenzetu tunaoishi nao katika jamii inayotuzunguka na kwa kanisa kwa ujumla, au tumekuwa kama yule mtumwa aliyeizika ile pesa ya bwana wake? Sisi nasi tunaweza kufanana naye pale ambapo karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu tutazificha na kufanya watu wasifaidike na karama hizo. Tunaweza kujiuliza ni karama zipi tulizopewa na Mungu. Ndugu zangu, baadhi yetu tumepewa karama mbalimbali kama vile karama ya uongozi, uimbaji, uchoraji, karama ya kufundisha, kushauri, kulea na nyinginezo nyingi. Hivyo tunaitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia karama hizo ili baada ya maisha ya hapa duniani tuweze kuurithi uzima wa milele.